Shomari Kapombe hajaamini kilichotokea baada ya Mohamed Hussein kuweza kuaga rasmi kunako klabu ya Simba, huku Shomari Kapombe akiwa haamini ambacho kimetokea na kudai kwamba hicho kitendo alichokifanya ni cha haraka mno na asijaribu kufanya uamuzi mwingine kwa kuwa sio busara kufanya hivi, kwa kuwa wanasimba wanampenda sana. Kwa mjibu wa chapisho ambalo alichapisha kwenye mtandao wa Facebook, Shomari Kapombe aliandika, "Da, ndugu yangu, mbona ghafla hivi? Hakika nimeumia sana. Wanasimba wanakupenda, usifanye maamuzi ya hivyo please. Mimi nitasimama nanyi wakati wote," aliweza kuandika Shomari Kapombe, ambapo Shomari Kapombe na Zimbwe Junior ni wachezaji ambao wameweza kudumu kunako klabu ya Simba kwa muda mrefu zaidi, huku mabeki hao wakiwa wanategemeana, huku mwingine akiwa ni beki wa kushoto, mwingine beki wa kulia, ambao walikuwa ni mhimili mkubwa kunako klabu ya Simba. Lakini safari hii Mohamed Hussein baada ya kumaliza mkataba wake kunako klabu ya Simba, basi ameweza kuaga rasmi kunako klabu hiyo na kuweza kutoa pongezi zake kwa unyenyekevu na mambo yote mazuri ambayo ametendewa na klabu ya Simba, na badala yake hajaelezwa kwamba anaenda kunako klabu gani ambayo anaenda, ila taarifa zinadai kwamba yeye amepewa ofa na klabu ya Yanga, hivyo anaweza kutimkia kunako klabu ya Yanga, huku yeye Shomari Kapombe yeye amebakia na klabu ya Simba, huku akidai kwamba yeye anasimama na wana Simba, huku Mohamed Hussein yeye akitajwa kwamba ameshamalizana na klabu ya Yanga baada ya Mohamed Hussein kumaliza mkataba wake. Inasemekana kwamba alikuwa anaidai klabu ya Simba madeni makubwa zaidi ambayo alitaka amaliziwe ili aweze kusaini mkataba mwingine mpya, na ndipo ambapo klabu ya Simba basi imeweza kuonesha nia ya kutokuendelea naye huyo mchezaji, na badala yake akaamua kuwapa thank you klabu ya Simba, na hivyo kuonesha nia ya kutokuendelea tena na klabu hiyo na kuonesha kwamba ametamatika, amefikia ukomo wa kutumikia kwa takriban miaka 11 klabu ya Simba, na sasa amefikia mwisho, anaenda kutafuta changamoto nyingine ya maisha nje ya klabu ya Simba. Mohamed Hussein ambaye amefanya Simba kwa mafanikio makubwa zaidi ikiwemo kuifikisha Simba robo fainali mara 4 klabu bingwa, lakini robo fainali kombe la shirikisho mara moja na nusu fainali kombe la shirikisho mara moja kwa klabu ya Simba kwa mafanikio hayo ambayo.